Na kaunti ya Mandera iliadhimisha sikukuu ya Jamhuri huku mwito ukitolewa kuchukuliwa kwa hatua za dharura ili kuzuia hasara zaidi kufuatia janga la ukame katika eneo hilo.
Gavana wa kaunti hiyo Mohamed Khalif alisema hali ya ukame imefikia kiwango hatari na kwamba wafugaji wa kuhamahama tayari wamepoteza ngamia, mbuzi, kondoo na punda, huku maeneo yaliyokuwa na maji awali pamoja na malisho yakizidi kudidimia.
Sherehe za sikukuu ya Jamhuri katika kaunti ya Mandera ziliandaliwa katika eneo la Elwak, huku kaunti hiyo ikikabiliwa na ukame unaoendelea kuhangaisha jamii za wafugaji. Gavana Mohamed Khalif anasema ipo haja ya kuchukuliwa kwa hatua za dharura.
Pastoralists have lost some of the animals, and we are now planning to designate grazing zones to ensure sufficient water tracking for our livestock.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki anataka serikali ya kitaifa kutia saini mikataba ya ushirikiano na kaunti zinazopakana na mbuga za kitaifa za wanyamapori ili kunufaisha kifedha jamii za kaunti hizo.
We have asked the president that when he's considering the other counties that have national parks for partnership. Juzi nimeona amefanya partnership akapea watu wanaitwa Kajiado. Kajiado wamepewa Amboseli National Park. Hata niliona Mbiuku huko na sijui kama alikumbusha rais pia tuko na park.
Kamishna wa kaunti hiyo David Gitonga alisema serikali imeanzisha kampeni za kukabiliana na ongezeko la visa vya mimba za mapema katika eneo hilo.
Wewe ukitaka mtu utafute mtu ambaye ni 18 years and above, kama unataka hiyo maneno, eh? Si ni kweli? Tunaelewana? Sasa wewe ujue hata mzazi kama wewe mtoto wako chini ya miaka 8 atakuwa na mimba, hata wewe utatuelezea imetoka wapi.
Na kamishna wa kaunti ya Garissa Mohamed Mwabudzo ametoa tahadhari kutokana na ongezeko la bidhaa haramu zikiwemo sukari na petroli zinazoingizwa hapa nchini kupitia mpaka wa Kenya na Somalia.
Huenda ikawa bidhaa hizo pia zina madhara mengi tusiyoyajua. Kuwa ni rahisi sukari, lakini huenda rahisi ikaja ikawa gharama zaidi kwa afya yetu.
Katika kaunti ya Mombasa, Kamishna Mohamed Nur amewahakikishia wakazi na maelfu ya wageni wanaomiminika katika mji huo wa Mombasa kwa usalama umeimarishwa huku msimu wa Krismasi uking'oa nanga.
Na tumeweza kuhakikisha kwamba Mombasa iko salama. Tutazidi kushirikiana kuona kwamba usalama katika Mombasa iko hali ya juu na hakuna mkora ambaye atajaribu kutuzuia kufanya kazi na kulinda wananchi wa Mombasa.
Tilio Marco, Darubini Wikendi.